Leo ni siku kubwa sana kwa klabu ya Simba, Simba Day. Mambo mengi sana yameendelea. Discussion kubwa zaidi ni kile ambacho Simba imekifanya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Rangi nyekundu ikitawala kila kona, shangwe nyingi, ubunifu mwingi wakisifiwa kwa maandalizi makubwa katika kuifanikisha siku hii. Katika performance pale wasanii walikuwepo kadhaa, tumeona Alichoki, tumemwona Tundaman pamoja na wengine, lakini kikubwa zaidi headliner wa Simba Day alikuwa ni Ali Kiba ambaye ameingia kama mfalme, uvaaji ule, ile crown, lile nguo lile kama la wafalme, na performance yake watu wengi sana wamefurahia. It's obvious kwamba Ali alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mambo kama hayo. Tumemwona Mwijaku vile vile kuwa moja kati ya watu ambao walikuwa mbele kabisa pale, amejaribu kucheza dansi yake pale na amechangamsha tu kama ilivyo kawaida yake. Sasa kupitia Instagram wafahamu kwamba mwaka jana kwenye Simba Day aliyeperform alikuwa ni Zuchu. Sasa Zuchu inaonekana kama vile amejipima na Ali, alafu akaona kama yeye alifanya vizuri zaidi kwa maana ya maandalizi aliyokuwa amejipanga, mavazi, entrance na vitu vingi. Unajua aliingia kikomando, kwa hiyo anahisi kwamba kile alichokifanya, na tena zaidi yeye ni mwanamke, ni kikubwa mno. Ameandika kwenye Instagram kwa kuweka hiyo video ya performance yake, angalizo kwa wasanii, hizi ndo Super Bowl zetu, tusizichukulie poa, maana timu za soka zimetuheshimisha, hivyo nasi ni vyema tuziheshimishe. Ikumbukwe kuwa hii ni moja kati ya Simba Day kubwa kutokea kwenye historia, upangiliaji wa show, mavazi na kila kitu, na ilifanywa na mwanamke, na mwanamke mwenyewe ni mimi, #Zuchu. Kwa hiyo wengi, kitendo cha Zuchu kuiposti hii performance yake siku kama hii ya leo ambayo Ali Kiba ameperform, basi wengi wametafsiri kama amejipima na amejiona kwamba yeye alifanya makubwa zaidi. Nimemwona hapa wifi yake Esma Platnumz amecomment akisema, utakuwa umeumia hujapewa show wewe mwana Simba, njoo Yanga acha kulialia. Alafu bado Zuchu hajamjibu. Kuna mwingine anasema, kumbe na wewe hujielewi, tulie, tunajua umenyimwa shavu, na hiyo ndo tofauti ya Kiba na nyie. Sasa nani angekuchukua ukaimbe hani yako pale? Bana, endelea kumtafuta hani wako huko. Bwana wako kahama timu na wewe hujaalikwa. Tushasahau bana, leo tumemwangalia King Kiba, wewe ungana na bwana wako siku ya wananchi. Kwa hiyo unataka useme walioimba pale hamna kitu? Kaweka emoji ya kucheka. Lakini Alikiba akapiga bonge la show, haina makelele. Uwanja umejaza ila entertainment 0 0. Mwingine anasema mbona mnajieleza sana? Kwa hiyo kila kitu wawaige, maana hata wewe uliiga kwa Harmonize. Kiufupi huna jipya, Yami hamwezi. Ona aibu basi, unafikiri show ni maroboti na kukopi show yenyewe? Ulikuwa unaimba kama umekabwa koo na kuja na kamba uliiga kwa Konde. Tulijua umekuwa Yuda kama bwana wako, na ikumbukwe uliiga kwa Konde Boy kwenye tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi. Alafu Zuchu akawa amemjibu hapa akamwambia, ikumbukeni kamba ya kaka yenu kisha mfananishe na hiyo. Unaona, hilo ndo jibu la Zuchu kwa huyu ambaye amesema kwamba aliiga jinsi ambavyo Harmonize aliingia kwenye ile siku ya wananchi. Ulitisha sana ise, huyo anamwambia hivyo. Sasa hii si ulimuiga Harmonize dada, wewe umehamia utopolo nini? King moja tu Dazu, ndio maana akaitwa Kiba, wengine wakaitwa Kamwe. Punguza machukizo hani, I'm your loud voice. Asa Dazu, wewe unaumia nini wakati Simba wenyewe tumefurahi? Hata angeingia huku anatambaa tungefurahi. Muda mwingine punguza makasiriko bana, au ulitaka uitwe wewe? Mwingine anasema makasiriko ya nini? Kwani lazima kila mwaka uperform wewe? Acheni visokorokwinyo vya rohoni, kumbe imekuchoma kutoperform. Basi basi Zuchu inatosha, Kim Kaindo kamwambia hivyo. Huyu anamwambia ni kweli kabisa, kwanza koti ni ameomba kwa Mario, na pili ameingia kama anaingia kukopi ngoma ambazo anaandikiwa na Mario. Kifupi hana ubunifu katika game na ndio maana anafeli, ila nashukuru Mungu Zuchu wewe ni Simba damu, sio kama Simba wa Tandale. Wewe umetafsiri vipi hii hapa post yake Zuchu? Unahisi ameibeza show ya Alikiba, na wewe unazilinganishaje ukiziweka katika mizani iliyokuwa ya Zuchu mwaka jana na hii ya Alikiba mwaka huu? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.